Hello my people, back in business, back in business, call me Joka Bades kutoka Uni Media. E bana, siku chache zilizopita tulitembelea katika chuo cha CBE ambacho kinahusiana mambo ya biashara. Hii ni College of Business Education. Tukapiga nao story kuhusiana na swala zima la kurudisha somo la history katika vyuo. Hii ni muhimu sana kwa kila Mtanzania kujua historia yake, lakini tukiona ni vyema kabisa kwa afya ya akili tupite na kitaa napo tupate maoni mawili matatu kwa wana, ni vipi ambavyo wamelipokea ili swala la kila Mtanzania kufahamu historia yake. Cha kufanya ni baki na mimi, behind the camera ni code_Driz na mimi niite JOKA Bares mnyamkali kwenye sehemu mbaya. Inakuwaje bro?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Yeah.
Jitambulishe ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Kefa Judo au JR hapa. Yeah.
E bwana, hapa nipo upande wangu wa kulia nipo na Kefa Judo ama JR. Inakuwaje bro?
Kama kawaida mzee baba.
Jina nani mwanangu?
Bwana, kwa jina halisi naitwa Morris Patson. Ila kwa nickname wananiita Kitengo hapa.
E bwana, hapa nina JR, hapa nina Kitengo. Akiharibiki kitu hapa mwanzo mwisho. Ni waziri wa tamaduni, habari na michezo, ameomba somo la history lirudi katika mfumo wa ufundishaji vyuoni. Sasa nyie kama watu ambao mpo kitaa, najua maisha ya chuo labda shule mmesoma, ili swala tunaliweka vipi yani? Tunaanza kwa Kitengo hapa.
Bwana, mimi kwa maoni yangu mimi kama mimi Kitengo, sawa. Nilikuwa naona kuna swala la history ni swala muhimu sana tena sasa tukihusisha mila zetu, tamaduni zetu za makabila. Kwa example kama mimi ni Mngoni. Lakini mimi nimezaliwa mjini, nimekulia mjini. Kwetu sijakaa sana, yani kuna umri fulani nilienda nimekaa kidogo tu, lakini kuna vitu vingi sivijui. Au sio bwana?
Kweli. Kwanza unamjua kiongozi wa Wangoni? Au asili ya Wangoni ni watu wa wapi yani? Mngoni kama Mngoni mwenyewe.
Asili ya Wangoni kwa ninavyojua mimi na kwa historia labda na tetesi zinazosikia kwamba najua mimi Wangoni ni Wazulu yani.
Wazulu kwa ni watu kutoka South Africa.
Yeah, kwa ninavyojua mimi.
E bwana, Blaza Kitengo bwana ni mtu kutoka Zulu Natal huko kati huko kwa wenetu kwa Madiba. Tukisalimia Kingoni tunasalimia vipi yani salamu yetu Kingoni Wangoni sisi?
Da, unajua Wangoni kuna Matengo, kuna nini, kuna Wangoni design nyingi, kuna chandani zaidi. Kwa mimi kama mimi, salamu yangu kama mimi. Mtu anaweza yani kwa mfano tumekutana hivi, tumekutana asubuhi hivi.
Naam.
Mimi naweza nikwambia labda Monili au labda Ukabwanji. So Ukabwanji au Ulibwino, unajua?
Ukabwanji. Nakubali.
Yani kwamba zile inategemea kwa sababu kuna wale wa milimani, kuna wa wapi, kwa hiyo kuna tofauti na kupo kidogo sana yani.
Kiujumla mimi hapa siendi mbali na mwanangu Kitengo hapo kuhusiana na historia, kwa sababu wenyewe tumeona hata katika shule tulizopita mpaka tumefika hapa tumekuwa tukitumia sana hiyo historia na mambo mengine mengine. Tumepata kujua vitu mbalimbali, hata ukianza kujua tumesoma mambo ya nje, mambo ya ndani ya nchi ambayo yanatuzunguka. Vile vile tumepata kutambua kwamba kuna watu wetu wa zamani ambao walikuwa wameanzisha vitu mbalimbali.
Naam.
Watu wanakuwa wanaelewa katika sasa la maendeleo na kujua vitu ambavyo vilikuwepo na ambavyo vitakuwepo na vitazidi kuendelea.
Tunafahamu nini kuhusiana na Kinjikitile Ngwale? Ukisikia hilo jina unakumbuka nini labda?
Kinjikitile Ngwale nakumbuka pale kwenye history, huyo alikuwa ni kiongozi.
Kiongozi wa kabila gani?
Kiongozi wa Wangoni.
Wangoni.
Yeah.
Bwana.
Yeah, of course.
Kweli?
Kama sikumbuki vizuri alipokuwa tumesoma zamani, lakini kitu kama hicho, lakini sijaelewa, lakini huyu alikuwa ni kiongozi kwa mambo ya vita vita sana.
Basi hapa ndipo kunaonekana umuhimu wa kufundisha ama kila Mtanzania kufahamu historia yake.
Mimi nafikiri kuna umuhimu wa kufanya hichi kitu kwa sababu kutusaidia kujua changamoto walizopitia wazee wetu huko nyuma na mambo ambayo waliyafanya huko nyuma, unaona.
Ndio.
Lakini pia inatusaidia kujua wapi tunapoelekea.
Tunapoelekea.
Nini tunatakiwa tufanye ili kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Okay, T-Bag ni mwenyeji wa wapi labda yani?
Mimi ni Mpare.
Ni Mpare.
Yeah.
Moshi.
Moshi.
Kelo nipo na T-Bag Mpare wa Moshi. Atatuambia ni kiongozi gani wa Wapare kitambo hicho alikuwa anaongoza kabila la Wapare. T-Bag atatuambia. Wewe ulikuwa hujui, msikilize sasa T-Bag anamtaja leo kiongozi wa Wapare.
Bwana, kiongozi wa Wapare jina lake ni gumu kidogo, ni la Kipare, lakini nafikiri kwa siku nyingine naweza nikaja nalo kuwaambia linaitwaje.
Mambo vipi mwana?
Fresh.
Tunapatikana kwa jina gani labda kitaa hapa?
Yeah. Kitaa unaweza kuniita Traveler.
Traveler, kuna umuhimu gani kila Mtanzania kufahamu historia yake ya nchi yani?
Historia ya nchi kwa kila Mtanzania anahitaji kujua kwa sababu kuna uwezekano katika trade the Export trade people wanahitaji kuwa identified, so wanabidi wafuatilie katika historia ya Tanzania, so inaweza ikawa easy katika biashara zao kuendelea vizuri na hata katika channel tofauti tofauti.
Yeah, man. Bro, hivi zamani kulikuwa kuna system gani ile ilikuwa inatumika kubadilishana bidhaa kwa bidhaa kwa Kiingereza ile? Naomba unitajie kitambo hicho.
Zamani kipindi kile, kwa sababu hela ilikuwa bado haijatengenezwa, kwa hiyo watu walikuwa wanatumia sana system ambayo inaitwa barter trade.
Barter trade.
Yeah.
Bless sana mwanangu. Nakubali.
Yeah, dua nene.
E bwana wewe mwanangu ameua sana, amefanya unyama sana. Behind the camera ni code_Riza anasababisha unyama hapa. Tunaendelea kung'aa kwenye kideo. Niite Joker Baddest, unaweza kunipata kwenye page yangu ya Instagram. Ciao.